Simba alfajiri ya kuamkia leo wamesafiri kwenda nchini Angola kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos. Kwa maoni yako utakuwa ni mchezo wa aina gani? Na je, unatamani Simba ikatie tiketi ikiwa huko Angola ama shughuli mje kuimalizia hapa kwa Mkapa?
Tuna muda mrefu sana hatujawahi kwenda kuipokea timu ikiwa imefuzu. Mara mwisho ilikuwa ni 2003, lakini hizi zote tulikuwa tunafuzu hapa hapa uwanja wa Taifa. Sasa mimi nadhani msimu huu ni msimu wa kwenda kuipokea timu Airport. Kwa matamanio yetu sisi tumalizane na wale jamaa kule kule, umeelewa bwana? Tunaenda kutinga hatua ya robo finali tukiwa tumemalizana nao, kwa sababu ile mechi ni ya do or die, sawa eh? Wao na ama zao ama zetu, umeelewa? Ndio maana ya neno ubaya ubaya ubwela. Kwa hiyo wale leo ndo wanaenda kuonyesha ubaya ubwela halisi siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumapili. Kwa moja kwa moja, yani msimu huu mashabiki wa Simba tujiandae kwenda kuipokea timu Airport ikiwa tayari imeshafuzu. Kwa hiyo mechi ya tarehe ya mwisho, sawa, mechi ya mwisho na Klabu Constantine itakuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba, ni mechi ambayo ya kwenda kuujaza uwanja katika kwenda kuwapongeza wachezaji wetu na kwenda kupata burudani iliyokuwa safi. Lakini Simba msimu huu tunafuzu tukiwa Angola, kwa sababu historia background inaonyesha Simba Angola tumeingia mara mpaka sasa hivi tumeingia mara tatu. Angola tumeingia mara tatu. Mechi tuliyopoteza pale ni moja tu. Umeelewa? Tuliingia 93, tuliingia 93 na Club Sports ya Vyakao tukapata sare ya bila bila katika mechi ya nusu fainali ya kombe la nini la shirikisho kama hili. Tumeingia na Diago Sport tukawafunga 3-1 pale pale. Mechi
Timu ikiwa inaenda kucheza mchezo tayari ikiwa imefuzu, unadhani mashabiki wa Simba watajitokeza kwa wingi kwa Mkapa wakati wanajua tayari washashinda na kwenda robo fainali? Udhani kwamba ungekuwa mchezo wa mwisho mnaocheza dhidi ya Constantine ndio mnatafuta alama tatu kisha ndio mfuzu robo fainali, mashabiki wa Simba watajaa zaidi kwa Mkapa?
Mashabiki wa Simba hatuko hivyo. Sisi sio kama mashabiki wa upande wa pili. Sisi tunachoenda kuiangalia na kuisupport timu yetu, iwe mechi aina yoyote. Umeelewa? Tulijaa KMC uwanja kiingilio shilingi 15,000, 20,000 na 10,000. Sawa, mechi ya kirafiki ikiwa tunacheza na JKT Tanzania, iwe mechi ya kimataifa, alafu mechi kubwa na klabu Constantine, wana robo fainali wawili, maana yake lazima tufuzu sisi na klabu Constantine. Kwa wana robo fainali wawili, na bado itakuwa ni mechi na nguvu. Kwa sababu gani? Ni mechi ambayo itaenda kumtoa mtu ambaye ataenda kuongoza kundi. Mimi nimekuambia kufuzu ndio tutakuwa tufuzu tukiwa kule. Nani ataongoza kundi? Ndio mechi ambayo itakuja kuchezwa wapi? Kwa Mkapa. Lakini swala la kufuzu, sisi tunafuzu kupitia wapi? Kupitia Angola. Umeelewa? Ina maana msimu huu tunataka tufuzu tukiwa nje ili tuipokee timu yetu ikiwa imefuzu, na ndio mechi itakuwa na hamasa kubwa kuelekea kwenda kuliongoza kundi. Ndio tunaenda kucheza wapi? Tunaenda kucheza pale. Kwanza mshabiki bora, hata kama timu imefuzu, mshabiki bora ni yule ambaye anayejitoa na kwenda kuisupport timu yake, iwe mechi ya kirafiki, iwe mechi hata kama mazoezi wangekuwa wanaruhusu watu walipia viingilio, bado Simba wangejaa uwanjani, kwa sababu tunaipenda timu yetu na tunawapenda wachezaji wetu na uongozi wetu pamoja na klabu yetu kwa ujumla. No doubt.